Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibu darasani. Tuna dakika chache za kujifunza. Karibu darasani. Somo ambalo Mungu amenipa kulisimamia siku ya leo lina kichwa kinasema mbinu za kibibilia za kuongeza kipato. Mbinu za kibibilia za kuongeza kipato. Mbinu za kibibilia za kuongeza kipato. Kipato ni nini, Baraka? Kipato ni kiasi cha fedha au mali unayopata kwenye shughuli unayoifanya. Shughuli inaweza ikawa halali au isiwe halali, ila unachokipata hicho ndio kipato. Bwana Yesu asifiwe. Kipato ni kiasi cha fedha au mali unayopata kutokana na shughuli unayofanya. Maanake kutokuwa na shughuli huwezi kuwa na kipato. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna aina mbili za kipato. Kuna kipato kinachotokana na kufanya kazi, yani kinachotegemea uwepo wako, na kuna kipato hakitegemei uwepo wako ila kinaingia. Tunaita active income na passive income. Active income, yes, kipato kinachotokana na uwepo wako ni kile kipato ambacho ili ukipate ni lazima uende ofisini, ni lazima ufungue hiyo biashara, uende kwenye biashara yako, ni lazima ufanye kazi. Hiyo tunaita active income. Na hiki kipato ndio watu wengi wanacho, kipato kinachotegemea uwepo. Maanake usipokuwepo kipato upati, usipowasili ofisini upati kipato, usipofungua duka hupati kipato, usipoenda shambani huvuni chochote. Hiyo ndio tunaita active income. Passive income, kipato ambacho hakitegemei uwepo wako, ni kipato tulivu hiki. Hiki kipato unakipata hata kama umelala, kinatokana na uwekezaji ulioufanya huko nyuma. Mfano, umejenga nyumba zako za kupangisha, umewaweka watu wanakuwa wanakuletea tu kodi. Kama una apartment zako tano, hata ukilala usingizi mzito mchana, yani masaa 24, una uhakika wa kipato. Na hiki ndicho kipato ambacho Mungu anataka tuwe nacho. Sio mpango wa Mungu ufanye kazi mpaka unaenda kaburini. Sio mpango wa Mungu ufanye kazi mpaka unaenda kaburini. Sina ugomvi na kazi, mimi napenda kazi na nafanya kazi, lakini namaanisha hivi, sio mpango wa Mungu kwamba kwenye maisha yako ili fedha iingie lazima ukachakarike. Yaani ili upate hela lazima ukapigike. Huo sio mpango wa Mungu. Kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili anasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na uwe na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Kwa hiyo Mungu anataka tufanikiwe katika mambo yote na tuwe na afya yetu kama vile roho zetu zinavyofanikiwa. Mimi nataka ufahamu kwamba Mungu anataka tufanikiwe katika mambo yote, ikiwa ni pamoja na eneo la kifedha. Mungu anataka tufanikiwe katika mambo yote, ikiwa ni pamoja na kwenye eneo la kifedha. Huwezi kufanikiwa kwenye mambo yote. Kuna mwenye watoto hana mume, kuna mwenye ndoa hana watoto, kuna mwenye kazi hana amani, kuna mwenye gari hana nyumba. Nani kakwambia? Who told you? Unaweza kufanikiwa katika mambo yote, na huu ndio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kutufanikisha katika mambo yote, ikiwa ni pamoja na eneo la uchumi. Ndio maana siku ya leo Mungu anatufundisha mbinu za kuongeza kipato. Inawezekana kipato chako kwa mwezi ni milioni 1 au ni milioni 2 au ni 100,000. Sasa Mungu anataka kukupa akili ya kuongeza hicho kipato uende viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sababu za kuongeza kipato. Kwa nini kuongeza kipato? Sababu ya kwanza, ili kukidhi mahitaji ya kila siku. Kwa kadri siku zinavyoenda, bei ya bidhaa inapanda, mahitaji.
Yanaongezeka. Sasa kama kipato chako ni kile kile 100,000, uwe na uhakika utashindwa kukidhi mahitaji yako ya siku zijazo. Juzi tu mafuta 3,000, sasa hivi 4,500. Maana yake kuna watu wataweka magari ndani, hawataendesha magari kwa sababu ya bei ya mafuta imepanda. Maana yake tunatakiwa tuongeze kipato ili tukidhi mahitaji yetu ya kila siku. Kuna mtu leo hauna ndoa, kesho Mungu atakujalia utapata ndoa, utapata na watoto wa kutosha hata 10. Kama kipato chako ni kile kile, wale watoto nakwambia hawatasoma. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tuongeze kipato ili kukidhi mahitaji yetu ya muhimu. Lakini sababu ya pili, ili kufikia malengo yetu ya maisha. Kila mtu hapa yupo ana malengo ya maisha. Kuna kitu anatamani kukifanya hapa duniani kabla hajaondoka. Sasa ili kufikia hayo malengo, fedha inahitajika, sio maombi tu. Sasa ili kufikia yale malengo, unataka kujenga nyumba nzuri, unataka kuwa na gari nzuri, kuna kitu unataka kukifanya ambacho moyo wako unaufurahia. Sasa ili kufikia yale malengo, sio muujiza, ni kuongeza kipato. Kuna watu wanasubiria muujiza ili watimize malengo ya maisha yao. Ni hivi, ongeza kipato. Bwana asifiwe. Sababu ya tatu, kwa nini tuongeze kipato? Ili tuishi maisha mazuri. Kuna watu watakufa duniani hawajawahi kuishi. Katibu, kuna watu wataondoka duniani hawajawahi kuishi, walikuwepo tu duniani. Kuna tofauti ya kuwepo duniani na kuishi, na kuishi ni mara moja tu. Sasa lazima uongeze kipato ili uweze kuishi. Baraka, unamaanisha nini unaposema ili niweze kuishi? Ni hivi, kuna lifestyle unapenda uishi, lakini hujawahi kuishi kwa sababu ya kipato hakitoshi. Sasa ili uweze kuishi kwenye ile lifestyle, kuna vyakula vizuri unapenda ule, lakini kipato hakikuruhusu. Inakuruhusu tu ile ugali, mboga za majani Jumatatu mpaka Jumapili. Inakuruhusu tu uvae aina fulani ya nguo, huwezi kuvaa aina fulani ya nguo kwa sababu kipato hakitoshi. Kwa hiyo ni lazima kuongeza kipato ili uweze kuishi maisha bora unayopenda kuishi. Kuokoka sio kuishi maisha mabaya. Kuwa Mkristo sio kuishi maisha ya mateso. Kuwa Mkristo sio kuishi maisha ya mateso mateso, kuishi kwa mateso. Mimi ninajua kwamba Yesu alichukua umasikini wetu ili sisi tuwe matajiri. Kwa hiyo ni lazima tuongeze vipato vyetu ili tuweze kuishi maisha bora. Kuishi maisha bora sio anasa, kula vizuri sio anasa, kuendesha gari nzuri sio anasa, kupanda ndege sio anasa. Huo ni mpango wa Mungu kwenye maisha yetu. Haleluya! Kwa nini kuongeza kipato? Ili tuweze kuwasaidia wengine. Sisi hatupo kwa ajili yetu peke yetu. Hakuna mti unaokula matunda yake. Aneti, hakuna mti unaofaidi matunda yake. Unazaa watu wengine wanakula. Kwa hiyo hatupo duniani tu kwa ajili yetu peke yetu. Watu wengi wanajiangalia tu wao. Wao wanaona tu kipato hiki kinanitosha kula, kuvaa, imepita. Sasa kuna watu wengi ambao Mungu amewaweka nyuma yetu, tunatakiwa tuwasaidie. Kuna sehemu ya kutoa pole na kuna sehemu ya kutoa hela. Kuna sehemu ya kufariji na kuna sehemu ya kutoa hela. Kwa hiyo tunatakiwa tuongeze kipato ili tuweze kujimudu wenyewe na kuwasaidia watu wengine. Bwana asifiwe. Haleluya. Hizo ni sababu za kuongeza kipato. Sasa tuingie haraka haraka mbinu za kuongeza kipato. Mbinu namba moja ya kuongeza kipato. Mbinu namba moja ya kuongeza kipato. Kuwa na mawazo chanya kuhusu fedha. Kuwa na mawazo chanya kuhusu fedha. Kuna watu wengi namna wanavyoiona fedha, wanaiona kama fedha ni shetani, wanaiona kama fedha ni Freemason, wanaona kwamba kuwa na fedha ni kama kuwa na uchawi matunguli ndani. Kuna namna ambavyo watu wanaitazama fedha, kuna namna fulani. Ni kweli fedha tunazihitaji, lakini kuna watu wanajifanya kama vile hawahitaji fedha, lakini wanahitaji. Bwana asifiwe. Kuwa tajiri sio dhambi na kuwa maskini sio kuwa mtakatifu. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na fedha. Jifunze kutofautisha kati ya utajiri na umaskini na dhambi. Fedha haikupeleki mbinguni, haikati tiketi ya kwenda mbinguni kabisa, hilo nakuashua. Lakini umaskini pia haikupeleki mbinguni. Unaweza kuwa maskini na ukaenda jehanamu, ukaenda kwenye moto. Umeteseka duniani na kwenye moto unaenda kuteseka milele. Ni hivi, hebu kuwa.
Na mindset nzuri kuhusiana na fedha. Ione fedha kama ni zana ambayo Mungu ametupa itusaidie kwenye maisha yetu ya hapa duniani. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, asema Bwana wa majeshi. Haisemi fedha ni mali ya shetani. Fedha sio shetani, na shetani hajawahi kuumba fedha. Swala la kuwa tajiri ni mpango wa Mungu. Anasema utajiri wa heshima na udumuo unapatikana kwa Mungu. Mungu wetu sio maskini. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa kuwa yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo kama Mungu anatoa nguvu za kupata utajiri, uwe na uhakika Mungu anataka tuwe matajiri. Kama Mungu anatoa nguvu za kupata utajiri, uwe na uhakika Mungu anapenda tuwe matajiri. Kwa nini tuwe matajiri? Kwa sababu kuna kazi ya Mungu inatakiwa ifanyike. Hebu wewe fikiria, ili kanisa hili lijengwe, watu wote tunachangishana fedha. Lakini kuna mtu ana nyumba nzuri ya kwake peke yake, amejenga peke yake. Hajapiga harambee, hajaomba michango kwa wapagani, anajenga nyumba yake ya milioni 30 peke yake. Lakini kanisa la Bwana ili tujenge, watu 100 tunachangishana, hadi watu wengine wanazila kuja ibadani kwa sababu ya michango ya ujenzi. Tupo kwenye ununuzi wa vyombo. Kuna watu wengine wakiambiwa habari ya ununuzi wa vyombo wanakasirika, wanaona kama vile yani kuna namna fulani. Sasa hebu wewe fikiria, unawezaje kumtumikia Mungu bila fedha? Hauwezi. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe na fedha ili tuweze kutimiza makusudi yake mengine, ili tuweze kumjengea nyumba nzuri ya ibada. Wewe fikiria, wale wenzetu wa mama mdogo, mtu mmoja anajenga msikiti, mtu mmoja, lakini kanisani njoo hadi ili tujenge kanisa lazima tuchangishane, na tunachangishana kwa miaka na miaka ili tujenge kanisa. Sikuwepo wakati hili kanisa linajengwa, lakini ninajua halikujengwa kwa muda mfupi. Ilichukua muda, miezi hadi miaka hadi lifanikiwe. Lakini kuna mtu mmoja mwaka mmoja tu amesema mwaka huu nasimamisha block hapa, leta tofali, leta nini, anajenga. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe na fedha ili tuweze kulitumikia kusudi lake. Ninakwambia hivi, kuwa na mawazo chanya kuhusu fedha. Kuwa na mawazo chanya kuhusu fedha. Usione kwamba kuwa na fedha ni vibaya. Usione kuwa na fedha nyingi ni vibaya. Mungu anataka tuwe na fedha za kutosha maisha yetu na kuwasaidia watu wengine. Kuna watu namna ambavyo wanaitazama fedha, wanaiona tu kama shetani, wanaona kama uchawi, wanafikiri kwamba kila mwenye fedha ana roho mbaya. Ukweli ni kwamba fedha haikusababishi uwe na roho mbaya au uwe na roho nzuri. Fedha kinachofanya kinafunua moyo wako kama wewe ni roho mbaya au ni roho nzuri. Hakunaga maskini mwenye roho mbaya, katafute. Maskini wote wana roho nzuri. Nakwambia hivi, fedha haibadilishi tabia ya mtu. Kama mimi ni mkarimu, nitakuwa mkarimu hata nikiwa tajiri. Kama mimi ni mchoyo, nikiwa tajiri mtauona uchoyo wangu. Hauwezi kuona maskini kama ni mkarimu au ni mchoyo. Usitafute. Maskini wote wakarimu. Alafu maskini wote wanyenyekevu. Kaangalie. Mnaona matajiri nafikiri tangu amepata hela amebadilika. Hata simu zangu hapokei. Ndiye alikuwaga hivyo tu. Ni kipindi kile alikuwa anaficha tu makucha. Fedha inafunua tabia ya mtu. Bwana asifiwe. Haleluya. Badilisha hebu mtazamo kuhusu fedha. Biblia haisemi msiwe na fedha. Anasema msipende fedha. Anasema kupenda fedha ndio shina la uovu. Hebu zingatia. Anasema hivi, msipende fedha, ila haisemi msiwe na fedha. Kama fedha ni mbaya, kama fedha ni chanzo cha matatizo yote mabaya, maana yake Mungu angesema kwa sababu fedha ni chanzo cha uovu, msiwe na fedha. Anasema msipende fedha, maana kupenda fedha ndio shina la uovu. Unaweza kuwa na fedha na usipende. Bwana asifiwe. Kuwa na fedha na usipende ni maana yake pale ambapo moyo wako hausumbuliwi na kuwepo na fedha au kutokuwepo na fedha. Ili fedha isikusumbue, usiruhusu fedha itawale moyo wako. Usiruhusu fedha iwe bwana wako. Ifanye fedha kama mtumishi wako, na ndio mpango wa Mungu. Fedha kwetu sisi ni watumishi wetu, tunatumia kufanya mambo, tunatuma. Wako watu hapa Ileje wanafanya shughuli mbalimbali sehemu mbalimbali, wanatumia tu fedha, hawako hapa. Maana yake fedha ni mtumishi mwaminifu, unaweza ukaituma mahali kakufanyia kazi. Bwana asifiwe. Hebu kuwa na mawazo mazuri kuhusu fedha. Hebu kuwa na mtazamo mzuri kuhusu fedha. Sijui umeaminishwa kwamba ukiwa na fedha hauendi mbinguni. Hebu nenda kamwangalie Ibrahim. Alikuwa ni tajiri sana na mbinguni ameenda.
Lazaro alikuwa maskini sana, ameenda mbinguni, lakini umaskini wake haukumpeleka, ucha Mungu ndio ulimpeleka. Mbinu ya pili, mbinu namba mbili, mbinu namba mbili, ongeza vyanzo vya mapato. Ongeza vyanzo vya mapato ili kipato chako kiweze kuongezeka. Hebu fungua mianya mingine ya kifedha. Inawezekana wewe ni mwajiriwa, ni daktari, unalipwa mshahara milioni 2 kwa mwezi na ndio peke yake unaitegemea. Sasa ili kipato chako kiongezeke, fungua mwanya mwingine wa kukuletea fedha. Tafuta kitu cha ziada cha kufanya ili upate fedha za ziada. Kwa kadri unavyokuwa na vyanzo vingi vya mapato, ndivyo inakuwa rahisi kufikia uhuru wa kifedha. Chanzo kimoja cha kifedha kina hatari yake. Chanzo kimoja cha kipato kina hatari yake. Ngoja nikupe mfano. Kuna mtu mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye benki moja la hapa Tanzania, alikuwa level ya manager. Ikatokea changamoto kipindi cha nyuma kidogo, wakataka kupunguza idadi ya watu, akapunguza na manager. Alipopunguza huyu manager alikuwa anaishi maisha mazuri sana, alikuwa anapanga nyumba nzuri, alikuwa na gari nzuri la mkopo, watoto wake walikuwa wanasoma shule nzuri. Alipopunguzwa kwenye ile kazi, kitu cha kwanza aliwahamisha wale watoto kutoka kwenye shule ya international akawaleta shule ya kawaida. Kitu cha pili akauza ile gari ya mkopo. Kitu cha tatu akahama ile nyumba aliyokuwa anapangisha. Na mke wake alikuwa msomi, lakini kwa kuwa yeye alikuwa manager akamwambia mke wake, mimi nalipwa pesa kubwa sana, wewe kaa nyumbani walee watoto wetu, wewe usiajiriwe, kaa nyumbani walee watoto. Kitu kilichofuata akaparalyze. Alikuwa level ya manager, ana elimu yake kubwa sana, lakini alikuwa na chanzo kimoja cha kipato. Hebu wewe fikiria hicho chanzo kimoja cha kipato unachokitegemea, kikiondolewa, maisha yako yatakuwaje? Utaanza kutukana serikali kama ni mwajiriwa, utaanza kulaumu, utaanza kufanyeje? Ni lazima uwe na vyanzo zaidi ya kimoja vinavyokuingizia fedha. Acha kutegemea chanzo kimoja cha fedha. Chanzo kimoja ni hatari sana. Huwa nawapa watumishi wenzangu wa serikali huu mfano, nawaambia hivi, serikali ikitokea tu ikasema miezi 3 hatutalipa mishahara, tunataka tulipe madeni ya nje, tumechoka kudaiwa daiwa nje, tunalipa kwanza madeni, baada ya miezi 3 tutakuja kuwaingizia hela zenu zote. Kuna watu hawataenda kazini. Unaendaje kazini unajua kabisa haulipwi? Kuna watu hawataenda. Kuna watu watailaumu serikali, watatukana serikali kila tusi. Sio kwa sababu nyingine, sababu tu kubwa ni kwa sababu hana njia nyingine ya kumuingizia fedha. Hebu angalia watumishi wa serikali mshahara unavyochelewaga, wanavyoanza kuhaha. Mshahara kuchelewe siku 2 zile tarehe, yani siku mbili tatu, wanavyoanza kuteseka. Lazima uwe na vyanzo vingi vya mapato ili uweze kuwa na uhuru wa kifedha. Kuwa na vyanzo vingi vya mapato sio tamaa. Kuwa na vyanzo vingi vya mapato sio tamaa ya pesa, ni njia ya kukupeleka uhuru wa kifedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe ni mfanyabiashara, kuna biashara unaifanya, unaitegemea tu hiyo hiyo. Hiyo biashara ndio alfa na omega kwako. Hiyo biashara yako ndio A to Z. Ili uweze kufanya chochote kwenye maisha unategemea hiyo biashara. Hakikisha una biashara basi mbili tatu. Wataalamu wa uchumi wanasema hivi, ili uwe katika sehemu salama kiuchumi, angalau uwe na kuanzia vyanzo vitatu vya kifedha. Uwe na mifereji mitatu inayokuingizia fedha ya uhakika, ndio utakuwa salama. Hautatetereka kwa sababu mbalimbali zozote. Ni hivi, kuna dharura zinatokea, wewe ni binadamu, kuna changamoto zitatokea. Sikuombei mabaya, lakini kuna mambo mengine sio mazuri yatatokea. Yakitokea, je, utaishije? Kama huyo manager niliyekuambia, utaishije? Bwana asifiwe. Haleluya. Mwanzo 13 mstari wa pili anasema hivi, naye Abraham alikuwa tajiri sana wa mifugo, wa fedha na dhahabu. Ibrahim alikuwa tajiri wa mifugo, maana yake mfugaji. Alikuwa tajiri wa dhahabu, maana yake mfanyabiashara wa madini. Lakini pia alikuwa tajiri wa fedha, maana yake alikuwa anamiliki cash sana.
Bwana asifiwe. Ongeza vyanzo vya mapato, ongeza vyanzo vya mapato. Sasa Baraka, mimi nifanye kitu gani? Kuna vitu vingi vya kufanya. Unaweza ukafanya biashara. Biashara ni shughuli inayohusisha kununua na kuuza bidhaa. Unaweza ukawekeza. Mimi ni mtumishi, sina muda wa kusimamia biashara. Lete hela yako nikufundishe namna ya kuwekeza UTT au kwenye soko la Dar es Salaam. Kuna sehemu unaweza ukaweka hela yako akiba kidogo kidogo, baada ya muda unakuwa unapata gawio. Wangapi hapa wana hisa za CRDB? Juzi wametoka kutangaza gawio. Unaweza ukawekeza hela yako kidogo kidogo, unanunua hisa. Kuna kampuni zipo kwenye soko la Dar es Salaam zimeorodheshwa. Najua hata wengine soko la Dar es Salaam hamzijui, lakini hivyo hivyo nisikilize, utaenda kufuatilia. Sasa kuna kampuni nyingi pale zimeorodheshwa kwenye soko la Dar es Salaam. Soko la Dar es Salaam ni taasisi ambayo inahusika na masuala ya fedha. Kuna makampuni mbalimbali zimewekeza kule. Sasa kuna watu wanaenda kununua hisa, unanunua hisa, unakuwa unamiliki sehemu kwenye hiyo kampuni. Lakini pia kwa kadri zinavyopanda kipato chako kinaongezeka kule. Lakini pia kama ikifanya vizuri kwa mwaka husika, wanaweza kutoa gawio. Kuna makampuni zenye sera za kugawa gawio kila mwaka, kila nusu mwaka, lakini kuna makampuni mengine hazina sera za kugawa magawio, lakini zina faida kwa sababu unapata ongezeko la kipato. Lakini kuna hii taasisi inaitwa UTT, ni ya serikali pia, ipo chini ya Wizara ya Fedha. Hii taasisi unaweza ukaenda kuwekeza kwenye mfuko wowote kwa sababu ina mifuko sita. Utachagua mfuko gani wewe uwekeze? Kuna hati fungani, kuna Jikimu, kuna liquid. Utachagua. Kama ukihitaji zaidi utanifuata nikuelekeze. Sasa unaenda unaweka hela yako kule, inakuwa inaongezeka inaongezeka, hata kama ni kwa asilimia kidogo. Mfano UTT, kwa mifuko mingi zinagawa faida asilimia 12 ya kile ulichowekeza kwa mwaka, asilimia 12. Kama uliwekeza 100,000, maana yake faida asilimia 12 unapata kwa mwaka. Na UTT ni salama zaidi kwa sababu UTT watu wanaenda kuchukua zile fedha, wanaenda kuzitumia, wataalam sasa wenye ufahamu wa kifedha. Kwa hiyo UTT ukiwekeza faida ni ndogo, lakini hatari pia ni ndogo. Kama vile hakuna hatari, kuna uwezekano kama hakuna hatari zaidi. Lakini soko la Dar es Salaam kwenda kuwekeza kwenye hisa, kuna uwezekano hisa zikapanda sana au zikashuka. Maana yake kuna hatari kwa kiasi fulani. Mfano hisa za CRDB zilipanda sana mwaka huu. Mwaka jana hisa za CRDB zilikuwa 1100 na sasa hivi zinakaribia 3000 hisa moja. Maana yake ukinunua tu hisa moja ya 3000, tuseme 3000, na wewe unakuwa ni mmiliki wa CRDB. Yaani unaweza kumiliki CRDB, kuwa mmiliki wa CRDB kwa kununua tu hisa za 10,000. Bwana asifiwe. Lakini kule kunahitaji uweke fedha ambazo hauzihitaji haraka, hauzichukui mara kwa mara ili uweze kupata faida. Maana yake kule hakuna faida ya haraka haraka. Haleluya. Kwa hiyo wekeza. Mimi sina muda wa kufungua biashara. Basi wekeza kule, hakuhitaji usimamizi wako kila siku. Lakini pia wekeza kwenye ardhi. Kuna sehemu ardhi ni 100,000 nguo yako. Yaani wewe aleti nguo yako unayovaga ya 100,000 ndio kiwanja ardhi eka moja. Kuna sehemu hela unayosukia wewe 50,000 ndio ardhi. Yaani ekari moja unapata kwa 50,000. Nunua ardhi, baada ya miaka inapanda bei. Inapanda bei. Kuna watu hapa mnafanya kazi miaka na miaka hauna hata kiwanja. Aibu yako. Miaka na miaka hauna hata kiwanja. Lakini kila mwezi unanunua nguo. Sina ugomvi na nguo, na mimi nanunuaga nguo. Lakini nakwambia hivi, wekeza kiwanja. Ukinunua baada ya muda utakiuza, utapata faida. Hata kama hauna mpango wa kulima, we nunua tu mashamba yawepo pale, nunua tu yawepo. Ni ulinzi wako, ndio kimbilio lako kesho. Nunua ardhi. Kuna watu mna nafasi ya kufuga, fugeni. Mfugaji unalipa kuku, ng'ombe, nguruwe, fuga. Tatizo watu wengi hofu imewatawala ya kupoteza. Nikifuga wakifa, na ndio baba fulani alifugaga nguruwe 100 wakafa kwa siku moja, na mimi je nikute? Hawafi. Kwa kadri unavyoogopa hasara ndio unavyozidi kuchelewa haraka sana. Usiogope hasara. Kila aliyefanikiwa kuna siku aliwahi kufeli. Hata ukifeli mara ngapi, wewe jaribu tena, fanya tena, fanya tena, fanya tena. Wewe fursa ipi imekuzunguka kwenye mazingira unayokaa? Hebu jaribu kuangalia. Bwana asifiwe. Kuna maeneo mengi ya kuwekeza, ni kwamba tu haujaamua. Kuna vitu vingi vya kufanya, havihitaji mtaji mkubwa sana kama unavyosema mtaji tu ndio sina.
Wewe unafikiria mambo makubwa sana. Kuna vitu vingine vinakuhitaji tu akili yako na uwepo wako. Kwani madalali wao wana mtaji gani? Madalali wa nyumba wana mtaji gani? Madalali hamna mtaji. Unaenda tu na survey, unaambiwa nyumba hapa, kuna nyumba hapa, unakuja unamuunganisha mtu, kuna nyumba hapa inauzwa, kuna nyumba hapa inapangishwa. Kuna kazi zingine hazihitaji mtaji, ni utayari wako na commitment yako tu. Lakini watu wengi tunasingizia mitaji, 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 mitaji. Utachelewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ongeza vyanzo vya mapato. Ongeza vyanzo vya mapato. Mbinu ya tatu, ongeza maarifa ya kifedha. Kipato chako hakiwezi kupanda kama akili yako ni ile ile ya miaka 10 iliyopita. Miaka 5 iliyopita ndio akili yako hiyo hiyo ambayo ulikuwa unatumia kutengeneza 100,000. Alafu nategemea leo ipande uanze kipato kipande ifike milioni 1 na akili yako hiyo hiyo. Ukitaka kipato chako kiongezeke, hebu ongeza ufahamu kuhusu fedha. Hebu fungua akili yako, tafuta akili ya ziada kuhusu fedha. Fedha inakaa kwa wenye akili. Fedha ikija kwa bahati mbaya kwako, kama hauna akili ya kukaa na hizo hela, inakuacha. Wewe hujawahi kumsikia mtu amesema nilishika hela nyingi, lakini hiyo hela imemwacha, haijamwachia hata kiwanja cha miguu miwili. Mimi nimewahi kubahatika, nimebeti nikapata milioni 40. Kwa tamaa akaenda kurudi tena kubeti, anaweka milioni 40 yote, anafikiri atapata milioni 400 kwa sababu alibeti kwa 100,000 amepata milioni 40. Akasema nikiweka hii milioni 40 yote napata milioni 400. Piu! Amebaki kama alivyokuwa. Sio hivyo tu, watu wamewahi kupata madili, Mungu amewapa neema fulani fulani, wakapata hela, lakini kwa sababu uwezo wao ni mdogo, walipopata ile hela waliona kama vile ni ndio kiwanda cha msaada, wanatamani kumsaidia kila mtu. Akikutana na mtu anamuonea huruma, jamani, ujana neti, shika hii kusaidie. Hey, jamani, hey. Yaani anatoa hela hata sehemu ambapo haihitajiki kutoa, anagawa. Anaona kama vile nguo imechakaa, hii nguo nimevaa miaka mingi, ananunua nyingine. Si kiatu gani ya muda mrefu, mara anabadilisha kila kitu ndani mwake. Alafu hizo ni liabilities, vitu ambavyo havimuingizii hela. Watu wenye akili ya kifedha wakipata hela hawawekezi kwenye liabilities, wanawekeza kwenye asset. Ninamaanisha hivi, wanawekeza kwenye vitu ambavyo vitawarudishia hela, sio vitu ambavyo vitawapotezea hela. Mtu amepata tu dili fulani, alikuwa na gari nzuri tu inatembea vizuri, haina shida. Anasema hii gari imechakaa sana, anaiuza bei ya hasara, anaenda kuchukua Land Cruiser Prado sio ya namna gani ile ya milioni mia ngapi. Kwa sababu akili. Natoa mifano mikubwa, lakini na wewe unaweza ukajitolea mifano kwa level yako. Bwana asifiwe. Kutokuwa na akili ya kifedha unafeli kimaisha, unakwama, unachelewa. Bwana asifiwe. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni heri uwe na akili sana alafu na maombi kidogo kuliko ukawa muombaji sana alafu akili sifuri. Ni afadhali, mimi naikubali maombi na mimi ni muombaji, lakini nimekuja kugundua akili, maarifa yana nafasi kubwa kwenye maisha ya mtu kuliko maombi. Ndio maana huko mtaani kuna watu sio waombaji, hata kunena kwa lugha hawajui, lakini wana hela nyingi sana. Utofauti wa tajiri na maskini ni akili yake. Utajiri ni mfumo, ni jumla ya mtu anavyofikiri, anavyowaza mambo, anavyochambua mambo, anavyochukulia mambo. Wewe unachukulia mambo juu juu, kuna mtu anachukulia kwa undani na kwa uzito fulani. Kwa hiyo kinachotofautiana kati ya maskini na tajiri ni akili yake. Akaniambia aliwahi kuchukua tenda moja ya kutengeneza barabara, alikuwa na milioni 30 tu yeye ya kwake yeye, na hiyo milioni 30 ameenda kuuza na vitu vingine. Alafu ile tenda ilikuwa inachukua hela zaidi ya milioni 200. Akaenda kuwafuata watu ambao anafahamiana nao na anajua kwamba wana hela, akawaelekeza kwamba kuna kazi hii, nimepata hii kazi, inatakiwa nifanye. Akawaelekeza vizuri kabisa kwamba tukifanya hii kazi tunapata faida kiasi fulani. Wewe ni azime hela utakayokuwa nayo, tukifanya hii kazi utapata faida na wewe utachukua faida kiasi fulani. Watu wakamwamini kwa hela zao. Fikiria mtu ana milioni 30 akakusanya hadi zikafika zaidi ya 200 na Akaenda kuifanya ile kazi, wakapata faida, akaja kuwarudishia watu hela zao. Yeye ananiambia amepata kwenye ile kazi milioni 70 faida. Kutoka kwenye milioni 30 hela yake ikafika hadi milioni 100. Maana yake akili yako ndio mtaji wako. Watu wengi tunapenda sana kutumia nguvu kutafuta hela, lakini ukweli ni kwamba watu wengi wanaotumia nguvu kutafuta hela ndio maskini kuliko watu wanaotumia akili. Hebu angalia watu wanaotumia nguvu nyingi, wanabeba magunia matano. Mtu anawekewa gunia la debe 10 hapa, anabeba hivi, lakini anakufa maskini. Sikupondi kama unabebaga, lakini usiishie kubeba magunia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu jifunze, umefeli kwa sababu gani? Umekwama kwa sababu gani? Ongeza ujuzi ili uweze kuendelea mbele zaidi. Haleluya. Haleluya. Mbinu ya nne na ya mwisho kwa siku ya leo, kwa sababu muda umeenda sana. Dhibiti matumizi yako. Dhibiti matumizi yako ili kipato chako kiongezeke. Huwa kuna tabia moja, mshahara ukiongezeka na matumizi yanaongezeka. Faida ikiongezeka kwenye biashara na matumizi yanaongezeka. Kwa lugha nyingine, hela ikiongezeka, matatizo yanaongezeka. Sasa hakikisha kipato chako kinapoongezeka usiongeze matumizi, dhibiti matumizi. Baki pale pale. Kama ulikuwa unaishi kwa 100,000, leo unapata 150,000. Usiishi kwa 150,000. Ile 50,000 chukua, nenda kawekeze. Nenda kafanyie kitu kitakachokuzalia hela nyingine. Biblia inasema kipato kikiongezeka walaji wanaongezeka. Sasa kuna hii kanuni, unaweza ukadhibiti matumizi, ukaishi kwa vile ulivyokuwa unaishi ili kutengeneza kesho, ukajinyima leo kwa ajili ya kesho. Watu wa Mungu, tukubaliane, kuna siku tutakuwa wazee sana. Kuna siku tutakuwa hatuwezi kufanya kazi yoyote. Usiwategemee hao watoto. Ni kweli Mungu amekubariki watoto wa kiume na wa kike, na wamesoma vizuri na wana kazi nzuri, au unawasomesha unaamini kuna siku atakuja kupata kazi nzuri, atakuwa na hela nzuri. Watoto hawafanani. Usiishi kwa kuwategemea watoto, utakuja kuwalaani hao watoto kwenye maisha yao. Usiishi kwa kutegemea watoto wangu watakuja kunisaidia. Hebu wekeza kwa ajili yako. Hebu tengeneza kipato ambacho unaweza ukala mpaka Yesu atakapokuchukua. Fikiria kuwa na kipato ambacho kinakutosha maisha yako yote ya hapa duniani. Nitajuaje maisha yangu ya hapa duniani? Napiga kuanzia miaka 100. Kwamba Mungu akinipa neema ya kuishi miaka 100, nina kipato cha kunitosha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni lazima uwe na uwezo wa kutengeneza kipato chako endelevu kwa ajili ya baadaye. Huwa tunastaafu. Kustaafu sio serikalini tu, hata biashara. Kuna kipindi itafika huwezi kunyanyuka kwenye hicho kiti, utakaa tu, utakula hapo hapo, utakaa hapo hapo. Sasa utakula nini? Kuna kustaafu kwenye maisha, lakini mahitaji hakuna kustaafu. Tumbo halitastaafu, kuvaa hakutastaafu, hospitali hautastaafu kwenda, bado utahitaji matibabu. Matatizo ya ndugu zako hayatastaafu, bado kuna ndugu yako atakuwa anaozesha huku, au amefiwa, utatakiwa uende. Lazima uwe na kipato hata baadaye ambapo huwezi kufanya kazi. Fikiria kwa ajili ya baadaye, dhibiti matumizi yako kwa sasa. Acha kuishi zaidi ya kipato. Kuna watu wanaingiza 100,000 alafu anatumia 200,000 kwa mwezi. Kuna wetu wamezoelea kuishi kwa mikopo na madeni. Sina ugomvi na mikopo na madeni, lakini nataka nikwambie kwamba sio mpango wa Mungu wewe uishi kila mwezi lazima ukope, ili ufanye kitu lazima ukope, ili uende sehemu lazima ukope, ili ufanye shughuli yoyote wewe lazima kukopa, kukopa, kukopa. Wakopeshaji tusigombane, sina shida na biashara zenu, lakini nataka tuelewane kwamba sio mpango wa Mungu tuishi kwa mikopo. Mungu anataka tuwe na kipato kinachotosha. Kukopa kuwe dharura, kukopa kuwe dharura, jambo la dharura, lakini lisiwe lifestyle ya maisha yako kila siku, kwamba chochote unachokitaka kufanya kukopa, chochote popote unapotaka kwenda kukopa. Hapana. Haleluya. Jamani, nisameheni, tusimame. Nifuatishe maombi haya. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa haya mafundisho. E Bwana Yesu, Ninakushukuru kwa hii elimu. Ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niongeze kipato changu. Ee Yesu, nipe neema ya kuanzisha vyanzo vipya vya mapato. Nipe akili ya kuanzisha vyanzo vipya vya mapato. Nipe akili ya kifedha. Ee Yesu, nisaidie kudhibiti matumizi yangu. Nisaidie kuweza hisia za kifedha, tamaa ya matumizi. Ee Yesu nisaidie. Ee Yesu nisaidie. Ee Yesu nisaidie niweze kukidhi mahitaji yangu ya sasa na ya baadaye. Ee Yesu nisaidie mwaka huu 2026 kipato changu kiongezeke, mapato yangu yaongezeke, faida yangu iongezeke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Yesu, nionyeshe fursa, sehemu za kuwekeza, nisaidie niwe na ujasiri wa kufanya shughuli itakayoniingizia fedha. Ee Yesu nisaidie. Ee Yesu niwezeshe katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ee Yesu, upofu wowote uliowekwa kwenye macho yangu ili nisione fursa, ninauamuru utoke, ninauamuru niachie kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ee Yesu, ninaombea mikono yangu, fedha zikae, fedha zikae. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye mikono yangu, mkono wangu wa kulia. Ee Yesu, ninautakasa kila fedha inayoingia kwenye mikono yangu, ninaiombea ibaki kwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mifuko yangu ninapoweka fedha, ninaiombea Uchumi wako.